Naam, ni siku muda mwingine tena tukiwa tunakutana ndani ya Wednesday Live, na hapa tunakumbushana, kuelezana na kupeana taarifa ya matukio tofauti ya michezo. Nipo hapa nikiwa na tabasamu tele, nikiwa na Ramadhan Mbwaduke, Mbwaduke Stats, mtaalamu wa takwimu, mchambuzi wa Azam Media ambaye amebobea katika masuala ya takwimu, lakini pia na mchezo wenyewe kwa ujumla. Na Ramadhan, kama ambavyo tuliahidiana wiki iliyopita kwamba tutaangalia timu zetu zinazotuwakilisha katika michuano ya kimataifa, kile ilichokifanya, na tutachagua topic kubwa kutokana na matokeo ambayo yamejiri wiki hii.
Yeah. Naam. Yeah. Yeah. Mm. Naam, naam.
Na kubwa ambalo lina gumzo ni mchezo ambao ulikuwa umekutanisha Azam FC na APR, lakini pia kile kilichomkuta Coastal Union dhidi ya Bravo kule Angola, lakini pia kwa upande kiasi ambalo linaonekana halina kipingamizi, Young African ambao watarudiana na Vitalo kutoka Burundi.
Yeah. Yeah, yeah. Dhidi ya Bravos. Angola, yeah. Yeah. Naam.
Kwa uhamiaji wao bado wako nyumbani ugenini, kwa hiyo hayo tutazungumza kwa undani zaidi.
Yeah. Naam, naam, naam.
Sasa gumzo lilikuwa kwa weekend hii, na tuliweza kuangalia aftermath pale Chamazi, mashabiki wakiwa na sintofahamu baada ya Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Michuano ya kimataifa ina mbinu zake.
Mm.
Ushindi wa goli moja unaweza kuwa ni ushindi, lakini mashabiki wengi wa Azam FC walionekana kutofurahishwa na ushindi ule.
Yeah.
Sasa kwanza twende katika mchezo wenyewe, nini kilichopelekea yale ambayo tumeyaona katika matokeo kwa jumla?
Yeah. Mchezo wenyewe kwa kiasi kikubwa tunaweza kuweka tu kwa ujumla tu ni kwamba APR nao ni wazuri. Bahati mbaya sana watu wanaangalia wawakilishi wetu wa Tanzania, lakini hawataki kujua au wengine wakoje. Pengine wanaishi kwa historia kwamba APR APR. Kama ambavyo mwingine anaweza kachukulia historia tu kwamba Azam wao washiriki ligi ya mabingwa. Kumbe Azam ya sasa sio hizo za miaka kadhaa iliyopita ambapo mara ya mwisho ishiriki ligi ya mabingwa msimu wa 2014-15 baada ya kuwa bingwa unbeaten 2013 2014. APR hawajawahi kuingia hatua ya makundi pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hivi karibuni wamewekeza sana, yani ndani ya kikosi cha APR, timu ambayo inamilikiwa na jeshi, msimu huu kuelekea 24-25 wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi. Sasa hili bahati mbaya sana kwa mashabiki wa Azam pengine na Watanzania wanachukulia poa. Kwa hiyo wao walikuwa baadhi ya hao ambao pengine hawakuridhishwa sana. Ni kweli, kwa sababu matarajio ni kwamba Azam inacheza dhidi ya APR itapata ushindi mnono sana. Lakini APR sio wepesi kihivyo. Wamewekeza sana. Baadhi ya wachezaji kwa mfano wamesajili kina Mahamadou Ba, Lamine Ba, wamemtoa Mo Bejaia ya inayoshiriki ligi kuu kule Tunisia. Umeshaona? Ni baadhi tu hao, lakini kuna kina Chidiebere wamewatoa ligi kuu ya Nigeria, kina Godwin Odibo wamewatoa Nigeria, na wachezaji kadhaa wameongeza uimara kwenye kikosi chao. Lakini sio hilo tu, mpaka benchi la ufundi, kwa sababu msimu ulioisha 23-24 APR ndo mabingwa ligi kuu ya Rwanda wakiwa na kocha Thierry Froger. Umeshaona? Lakini baada ya kuchukua ubingwa, kwa sababu tu ya mipango yao katika michuano pia ya kimataifa, fikiria kocha aliwapa ubingwa hawakumuongezea mkataba, wamempiga chini. Badala yake wameweka Darko Novic ambaye ashafundisha US Monastir, ashafundisha ES Setif, ametoka Saudi Arabia katika klabu ya Al Buqayya, ni mzoefu Darko Novic. Wamempa mkataba mwezi wa 6 tu hapa kwa kazi maalum, kwa sababu wanajua kwenye ubingwa wa Rwanda wao ndo mabingwa. Kwa nini wamwache kocha aliwapa ubingwa alafu wamchukue Darko Novic? Ni kwa sababu ya michuano hii. Yaani hapa najaribu kuwapa watu waelewe kwamba APR, yes, pengine wanaichukulia poa ile ambao waliona kwenye michuano ya CECAFA ambayo ilifika fainali ikakosa ubingwa kwenye matuta na Red Arrows ya Zambia.
Picha kamili ikoje?
Lakini hata ile iliyocheza kwenye CECAFA Championship kwa maana ya kombe la Kagame, bado hii inanyongeza zaidi, kwa sababu wale wachezaji wapya ambao huwa tunazungumza sana masuala ya chemistry, muunganiko wa wachezaji kutoka baada ya fainali ya CECAFA mpaka kufikia kwenye mechi ile waliocheza dhidi ya Azam, tayari kuna siku kadhaa ambazo kocha Darko Novic na wachezaji wake wapya wameendelea kujiimarisha, na kina nahodha wao kina Niyomugabo Cloud, lakini wana wachezaji wengi wazuri akiwemo Clemente yule ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye michuano ya Kagame na alipata tuzo. Sasa nimejaribu kuelezea APR ili kuondoa ile kile ambacho baadhi ya mashabiki waliingia uwanjani kwamba Azam wanaenda kupata ushindi mnono. Najua ni kwa sababu gani. Azam wanaifuatilia, si ndio timu yetu? Wanajua walichokifanya Azam katika kikosi chao. Tazama kina Blanco waliotoa katika ligi kuu ya Colombia.
Tazama kina Frank TS waliotoka kufanya vizuri katika michuano ya klabu ya CAF kwenye kombe la shirikisho na wachezaji wengine kadhaa walioongeza nguvu ndani ya kikosi cha Azam. Ubora walioonyesha katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, kufika kwao hatua za juu katika michuano ya kombe la shirikisho la kombe letu la FA.
FA hapo.
Umeshaona? Sasa kwa namna walivyoweza kuichallenge Simba na Yanga mpaka mwisho wake wao wanachukua nafasi ya pili wakiondoa Simba katika top 2, jambo ambalo halijafanyika kwa Simba tangu msimu 2015-16. Yaani Simba kumaliza top 2 ilikuwa ni given, ni kama pai kwenye hesabu.
Yeah.
Ni lazima kuanzia 2015, 2016 mpaka msimu kabla ya msimu uliopita, yani 2022-23, Simba Yanga ziwe katika kiwango bora, ziumbe, zinamaliza top 2. Sasa Azam safari hii ameenda kujiweka katikati pale, imekuwa sandwiched na Yanga na Simba ikaingia katikati pale.
Muda wa maandalizi, nazungumzia pre-season.
Yeah. Ndio.
Mara nyingi mashabiki huwa wanachukulia ndio kukamilika kwa kila kitu, na tumeona Azam ikianza kwa muda, ikianzia kambi yake Chamazi, ikaenda Zanzibar, ikatoka hapo ikaenda Morocco, ikarudi hapa, ikacheza ile tutasema ni mtoano ngao ya jamii mpaka ikaingia fainali.
Ndio. Yeah. Yeah. Ngawa jamii.
Sasa wengi wanaanza kuzungumzia kwamba wanaiona nguvu ya Azam
Yeah.
ilikuwa inajionyesha wazi kwamba kuto kuweza kucheza na timu kubwa, kwa mfano kufungwa na Wydad Casablanca na kuja kufungwa na Yanga katika idadi ya magoli ambayo inakaribiana. Sasa utafiti huo unashabiana vipi na matokeo au mwendelezo wa kile Azam ambacho wamekuwa wakifanya uwanjani kuanzia wameenda pre-season mpaka wanamaliza mechi yao ya fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga?
Hicho nilichosema wakati nazungumza kuhusu ile kwenye kuelekea ile mechi na APR, unajaribu kuelewa mashabiki wa Azam na Watanzania wanapoanza kuibana, na ndo msingi wa timu kufanya vizuri. Hizi Simba Yanga zinabanwa sana.
Yeah.
Mabenchi ya ufundi, wachezaji wanabanwa sana, na hiki wanachokikuta Azam ndio sifa ya timu kubwa. Mkifanya ambacho ni chini ya matarajio ya mashabiki na wadau, lazima mbanwe. Ni kwamba hapa ni upande ambao na mimi pia nawaelewa kwa nini wanambana kocha Dabo, Bruno Ferri, benchi la ufundi, kwa sababu management ya Azam imewapatia wachezaji wenye quality ya juu. Maandalizi ya timu hiyo unasema pre-season, tazama hiyo ruti yao hiyo katika kuimarisha timu ya kutosha. Lakini pia maana yake kufungwa, unajua wakati wa pre-season ukifungwa pia ni vizuri kwa sababu ni kama maabara, ujue tatizo ni wapi ili ulifanyie kazi. Wamefungwa na Wydad, wamefungwa na Yanga, maana yake wamepata kitu.
Na Yanga
Wameshinda dhidi ya Coastal Union, waliona kuna mapungufu yapi. Sasa wanatarajia basi sasa baada ya kupita kwenye tanuru hilo tuone kitu cha ziada. Sasa kwenye mechi ile kwa mfano wameshinda 1-0. Hapa narudia tena kwenye michuano hii ngazi ya mtoano iwe kwenye hizi preliminary stages, lakini hata zile za mwisho baada ya hatua ya makundi kwenye mtoano, sifa yake namba 1 inakuwa ni mnacheza objective football, yani mshinde. Swala mmecheza vizuri, mmecheza vibaya, sijui 4-4-2, sijui imefanyaje nini, kwenye mtoano hakuna, kwa sababu it's a more of tactical kuliko hata technical.
hamna udambo udambo hapo.
Yaani kwa kuambia tu mashabiki watazamaji ni kwamba katika mpira wa miguu kuna mambo mbalimbali unaangalia. Kuna mambo ya kiufundi, alafu kuna mambo ya mbinu. Bahati mbaya sana wakati wa mtoano mbinu zinakuwa zinatawala zaidi. Mbinu wakati mwingine hazihusishi hata kugusa mpira. Ni combination ya masuala ya kisaikolojia, masuala sasa yote ya uwanjani na nje ya uwanja, alimradi mpate matokeo. Umeshaona? Hasa kwenye mechi ile kuna baadhi ya vitu ukiangalia kwa jicho la mtazamaji huridhishwi navyo. Lakini unaweza kukuta benchi la ufundi kwa inachotaka yenyewe ni kushinda. Si umeshaona hapa ndo tofauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawapima kwa mechi ile, lakini mwisho wa siku wameshinda. Kuna timu zinafungwa kwao, wao wameshinda dhidi ya APR. Bahati mbaya namna watu wanavyoiwekea daraja APR wanaichukulia poa. Yaani hapa ndo tatizo kubwa.
Kuchukua APR poa.
Yes, mechi ile inaisha Azam pamoja na yote yanayozungumzwa ambayo pengine watu wameona Azam inavyocheza ni tofauti. Miongoni mwa kasoro zilikuwa zinaonekana kuna a lot of back passes, yani pasi za kurudi nyuma ni nyingi badala ya kuwa direct. Lakini mwisho wa siku walipiga mashuti 4, walipiga mashuti 2 ya kulenga lango nazungumzia. Lakini wameondoka na ushindi 1-0, ambayo mechi ya marudiano faida yake ni kwamba wao wana options nyingi za matokeo mazuri. Moja, sare yoyote wanasonga mbele. Pili, ushindi wowote wanasonga mbele. Tatu, 50-50 endapo watafungua 1-0, kwa sababu itakwenda kwenye matuta ambayo hayana mwenyewe. Nne, kipigo cha margin ya bao moja wakiwa na wao wamefunga, manake wanasonga mbele.
Kipigo cha tofauti ya bao moja, yaani namaanisha kwa mfano 2-1 Azam anasonga mbele, 3-2 Azam anasonga mbele, 4-3 Azam anasonga mbele. Kwenye hatua za mtoano hivi na faida yake. Kwa hiyo tukiweka kwenye mizania hivi, sivyo kama watu wanavyofikiri. Mimi nazungumza tofauti kwamba Azam naiona ina nafasi kubwa zaidi kwa sababu wenyeji option yao moja, lazima washinde.
Wafunguke waende wakafunge bao
Lazima washinde. Yes, sare haipo kwa APR. Kwa hiyo unaona hasa Azam manake kwenye box hapo wao ushindi, sare, kipigo cha tofauti ya bao moja lakini chenye idadi ya mabao kila mtu kafunga.
bila kufunga
Ikiwa 1-0 50 kwa 50 sasa inakuwa sio Azam. Hizi ni options nyingi za Dabo na Bruno Ferri ili waweze kusonga mbele. Lakini kwa wenyeji pressure itakuwa kubwa. Lakini pressure kubwa nyingine ni kwamba kile nilichotoka kuambia, APR kuelekea msimu 24-25 wamepania makubwa mno kuliko watu wanavyofikiri. Mfano, kuelekea mechi hii mkuu wa majeshi mwenyewe Alhaji Mubaraka Muganga ilibidi atie timu kwenye kambi.
hapa
Katika mazungumzo miongoni mwa statement, kumbuka ile ni jeshi na ameingia pale na mavazi yake yale ya CDF upo Anazungumza nao.
Chamazi hapa
Nakumbuka jeshi huwa ni amri, lakini pamoja na ni kwamba ni football terms, anazungumza ki football, amezungumza CDF. Lakini wewe hata
Ni amri hiyo ya CDF.
ikiwa wewe sio mchezaji mwanajeshi, lakini bado hiyo timu ni ya jeshi, hiyo ni amri.
Umeajiriwa na jeshi tu
Yes, mkuu wa majeshi akizungumza hata kama huko anatabasamu, hiyo ni amri tu. Miongoni mwa statement ni kwamba kutolewa na Azam ambao si wazoefu kama sisi itakuwa ni aibu. Unajua hiyo ni pressure.
kabisa.
Umeshaona? Anahakikishia kutakuwa na mashabiki tunatarajia watakuwa zaidi takriban 45,000 wanaoshangilia wako nyuma yenu. Huyo mkuu wa majeshi anazungumza na amevaa kijeshi.
Basketball wa zamani huyo bwana.
Umeshaona sasa? Yeah.
Huyo bwana tulipiga naye pale Amaoro.
Okay. La. Sasa hii peke yake kisaikolojia ina mambo yote chanya na hasi. Chanya kuongezea mzuka wachezaji APR. Kina Nio Mugabo siku hiyo watapambana mguu wa shingo mguu wa roho. Hasi kuna wakati kama mnafika kwa mfano dakika 70 matokeo bado hayajaa upande wenu vile mnavyotaka. Bila bila. Maana mlitarajia mpaka hapo tutapiga wa 2-0 hivi. Alafu mpaka dakika ya 70 bila bila. Kuna kitu panic mode inakuwa imekuwa click the button, ile button ya panic. Nazungumza tu
Sasa unasikia yani kuna kabaridi fulani unakuwa unakasikia na kauoga.
mnaanza kupanic kwamba bwana ndo mechi inaisha hivi. Kwa sababu mechi za mtoano ile ya kwanza ile ni kipindi cha kwanza, dakika 90 za kwanza tunaenda dakika 90 za pili. Sasa ikifika mpaka dakika hiyo maana bado dakika 20.
Dakika 20. Sasa kuna kitu kimoja hapa katika vitu ambavyo nimebahatika.
Yeah.
Wakati Azam FC inacheza na Coastal Union nilikuwa field presenter na nilipata fursa ya kuongea na coach Yusuf Dabo.
Yeah. Ndio.
Lakini wakati wanacheza tena mechi dhidi ya Yanga ya finali nilikuwa field presenter.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nikapata kuongea tena na coach Yusuf Dabo.
Na dabu. Yeah.
Lakini kwenye mechi ambayo amecheza na APR nayo nimepata kuongea na coach Yusuf Dabo.
Wow. Ndio.
Katika moja ya jambo ambalo amekuwa akilirudia. Sasa hapa nakuja kwako kama mchambuzi.
Ndio.
Amerudia mara kadhaa, anasema hicho kizungumza panic. Wachezaji wake wamekuwa na issue ya kupanic hasa wanapofungwa goli.
Ndio.
Na amekuwa akifanyia mazoezi na akizungumza nao na akatoa mifano ya wazi hata mchezo wa Coastal Union ingawa alirudisha, lakini kulikuwa kuna panic ambayo ilikuwa inafanya wapoteze mipira mingi sana.
Yeah.
Na hata walivyoweza kuja kupata ile goli dhidi ya APR, alivyokaa nao katika vyumba vya kubadilisha nguo, aliongea nao akawaambia yani ule ni mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watumie mbinu ambazo amewafundisha na kujiongeza ili kupata matokeo.
Ili wapate matokeo. Yeah.
Lakini ukiwa na fikra kama hizo unazosema za itakuwaje itakuwaje, huwezi ukapata matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza mara tatu. Sasa hii inaashiria nini? Kwa nini panic imekuwepo kwa wachezaji wa Azam na umeiona vipi hapo kwa wachezaji? Yaani kuna nyakati wanakuwa individually hawacheze as a team.
Nafikiri kwanza hapa amereveal, amesema kitu ambacho pengine kwa sisi wa nje unaweza usikione haraka haraka, kwa sababu yeye yupo nao karibu zaidi, anazungumza nao zaidi. Naamini kwa kukisema hivyo maana yake amepata dawa, kwa sababu huwezi ukatatua tatizo bila kuanza kuli-identify. Ulijue kwanza tatizo alafu ndo upate suluhisho. Hilo litakuwa la kwanza kwake kwa wachezaji, ni jambo zuri na inaeleweka pia kwa nini wa panic. Azam nao wapo katika dunia hii ambayo mashabiki na wanachama na Watanzania wapo, wanaona reactions za wananchi, wanajua vile vile management yao ilichowekeza, namna gani imewafanyia vya wanavyovitaka. Sijui kama wana matatizo yoyote ya kwamba ndio sababu wao wafanye vibaya. Kikosi very strong, kocha, benchi la ufundi very strong, sio facilities, kila kitu.
Sasa wakati mwingine nayo kuna kufeel guilt, nadhani ndio hiyo inakuja panic. Yaani sasa ndo inakuwaje, umeshaona? Lakini kingine kwa sababu mganga hajigangi, mengine ni yeye mwenyewe Dabo na benchi la ufundi, tusiache kusema, ambao naamini watakuwa wamelifanyia kazi. Una haja ya kujaribu jaribu mifumo katika mechi very crucial, mechi muhimu, mechi dhidi ya Yanga kwa mfano. Nahitaji tu mfano. Siamini na Rwanda tena kufanya kitu kama hiki kwa sababu hii ni mtoano, haina mambo hayo ya kugambo gambo. Alipanga system ambayo huwa Azam hawaitumii mara kwa mara, tena Azam ya yeye mwenyewe waliotoka kupata mafanikio makubwa katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Alianza na mpangilio wa kuwa na mabeki watatu nyuma, akawa na tatu, alafu akawa na wing back, akawa na 3 4 3. Mabeki wake watatu hawa akiwamo Yoro Diaby ambaye ndio kwanza ametua hivi karibuni. Mpaka dakika ya 31 tayari wanajikuta washachukua zile bao. Dakika 34 ndo akafanya mabadiliko kwa kumtoa Yoro Diaby, akamuingiza Frank Tiese, akarudi katika mfumo wake wa kawaida wa 4 2 3 1. Kwa hiyo kwenye mechi kwa mfano ile ya Yanga, mbali na wachezaji sawa, maanake wao ndo wanatekeleza mipango ya mwalimu, lakini na mwalimu naye mipango yake, kwa sababu wachezaji si wanafanya vile vilivyoelekezwa. Maanake siku ile iliwapalia hiyo mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo anapozungumzia wachezaji, lakini na benchi la ufundi nalo lina cha kuzungumza. Kwa hiyo naamini lakini hizo zote hizo ni kama ndo kama litmus paper, ni kama imeonyesha kwamba panapovuja hapa na hapa na hapa. Kwenye mechi hii sasa wanaenda dhidi ya APR. Maana yake ni kwamba matarajio hizi weaknesses, hizi kasoro ambazo naamini benchi la ufundi ndo linajua zaidi, zitafanyia kazi kwa kina ili wasirudie hayo. Lakini msingi ili sasa ni vizuri nalirudia kila mara kwa sisi wa Tanzania tuliopo nyuma ya Azam, mechi za mtoano tusifike sasa tunaanza sasa mwalimu chochote atakachofanya sisi tunataka wavuke. Watanzania tufurahi timu iende. Mtoano unachotakiwa ni kuvuka. Kuvuka maana yake ikitokea Azam umefungwa 2-1, watu wasinune, unakuwaje ukifungwa 2-1 maana yake umevuka. Kuvuka maana yake penati, kuvuka maana yake sare, yote Azam wanavuka. Yaani hautasifiwa kwenye hatua hizi. Mmepiga mwingi mno, mmemiliki mpira asilimia 80, haitasaidia chochote. Kwa hiyo Dabo, tunapokuja swala la experience kwenye michuano hii ndio eneo lake. Timu ambazo hazina experience kwenye mtoano bado sasa watataka possession style of play. Kama unamiliki sana mpira ndio silaha ya kummaliza adui, that's good. Yaani ni jambo zuri. Kwa sababu unaweza ukawa wewe unaficha sana mpira, wao wanakuja kwa kasi, lakini mpira una wewe, atakudhuru vipi wakati mpira una wewe unauficha?
Na hilo unalizungumzia la kufisha mpira tuliona katika game iliyopita kupishana kwa wachezaji, kwa maana ya kwamba katika nafasi ya kiungo Akaminko na Mtasingwa walikuwa wanaenda kinyume, kwa maana ya kwamba badala ya kuwa nyuma ya wachezaji wakati wanashambulia, wao walikuwa upande wao, na APR wakawa wanafaidika na hicho kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Ndio. Na Mtasingwa, yeah. Yeah.
Wewe kwa unavyofahamu na unavyoifahamu Azam FC na mfumo ambao umezungumzia Dabo,
Yeah, yeah.
kuna possibility kwamba kwenda nje au kuumia kwa haya zaidi kumeharibu mfumo na kukosekana au kuondoka kwa Kipre Junior, ule mfumo ambao tulikuwa tunazungumzia kwa ubora kwa msimu uliopita unaweza ukawa umevurugika, sivyo vile ambavyo Dabo aliweza kugruu na kucheza na wachezaji wake msimu uliopita.
Yeah. Kunaweza kuwa na athari, lakini sioni hiyo kama ni sababu sana, kwa sababu kwa namna ya profile na wasifu wa wachezaji wa Azam bado hiyo haiwezi kawa room sababu haswa ya kusumbuliwa na APR ukatolewa kwenye hatua hii kwa namna yoyote ile. Ni kweli Kipre Junior was among the best players katika msimu uliopita, miongoni mwa wachezaji bora, kwa sababu hata katika ligi kuu Tanzania bara Kipre Junior ndiye aliyekuwa top assist provider ligi nzima hii iliyomalizika katika ligi kuu Tanzania bara. Alitoa assist 9, ndio best katika assist, lakini equal akafunga mabao 9. Kwa hiyo alifunga mabao 9, assist 9, kachangia mabao 18 kati ya mabao 63 ya Azam. Na hapa nimetaja namba, lakini kuna michango ambayo husiani na namba. Ana unlock, anafungua safu ngumu ya ulinzi ya timu pinzani, anavuruga shape ya ulinzi ya timu pinzani kwa sababu ana uwezo akachukua mpira Kipre Junior akawafata. Matokeo yake anachukua wachezaji hata wawili, alafu anatoa fursa kwa wengine. Lakini huyu Yahya Zaidi baada ya kurudishwa nyuma, maana cheza yake inafahamika ni kiungo ushambuliaji, ana advance sana, lakini Dabo kutokana na matatizo ambayo yaligeuka kuwa neema kwao ya kutokuwa na mshambuliaji kinara, lakini na mfumo mzima ni kwamba Zaidi yeye anakuwa anacheza kwa nyuma, ni kama tunasema nini, nanga wa kuangalia mwenendo wa timu, anawalinda.
Nanga. Basi hapo hapo Ramadhani, usimalize sana na tunaweza kuendelea na hiki ambacho tupo nacho leo tukiwa nipo na statistician au mzee wa statistic Rama Stats Mbwaduke.
Tukizungumza masuala ambayo yanatokana na matokeo ya wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa wiki hii, na ukumbuke kwamba wiki hii tarehe 24 na 25 wawakilishi wetu watakuwa katika viwanja tofauti kuweza kumalizia kile ambacho kipo. Azam FC, Coastal Union, Young African pamoja na Uhamiaji. Twende katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tunarejea na tuko katika eneo la pili na tulikuwa tunamalizia katika angu ya kwanza tukizungumzia kuhusiana na yale ambayo yanajiri kwa Azam FC. Lakini kuna mengi ambayo Mbwaduke unadhani yapo bado katika benchi la Azam FC yanaweza pia yakaondoa wasiwasi huu ambao wanao mashabiki.
Yeah.
Unajua kukaa nje ya michuano ya kimataifa kwa muda mrefu alafu ukaingia na kuona dalili ya kwamba huenda tusivuke, nayo inatia hofu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ile ugonjwa wako wa kutetemeka unakuwepo hapo.
Yeah. Mtetemeko. Kwanza kitu cha kwanza kuondoa hofu mashabiki na Watanzania kwa tuendelee kuiunga mkono kwa sababu nimetoka kueleza hapa wao ndo wana nafasi kubwa zaidi. Yes, kwa sababu wameshinda. Lakini cha pili kwenye kikosi chenyewe tumezungumzia hapa eneo la kati, Mtasingwa, Akaminko bado ni wazuri sana, nitegemea tu maelekezo ya mwalimu iweje. Mtasingwa anaweza kutekeleza roles, majukumu yale zaidi, ana uwezo huo na ndicho ambacho amekuwa akifanya kwa ubora sana hata timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Akaminko akawa anafanya kazi ile kwa advance, wanaporudi wanasaidia kuzuia. Lakini ni vyema akarudisha staili ile ile ya kucheza kwamba wanakuwa na walinzi wanne, lakini katika mechi hii watahitajika wavuje jasho sana, mipira 50 kwa 50 wawe wao ni zaidi, yani wao wanaifikia wao. Kama wenyeji wakiwa wanakimbia mara mbili, wao wakimbie mara nne. Hizo ndo sifa za kuweza kupata matokeo. Lakini pia kuna wakati wakubali kusafa, yani ushinde kwa kuumia, yani inatakiwa hivyo, kwa maana kwamba wasione tabu. Maanake Azam kawaida yao kucheza wao ndo wanakuwa dominant, wanapenda kumiliki mpira. Kwenye mechi za mtoano wakati mwingine lazima mwalimu Dabo naamini na mwenzake Bruno Ferro watakuwa wameandaa, kuna wakati susa possession.
Objective.
Yes, kuwa objective, cheza kwa malengo, achana na mpira, kaba nafasi, halafu mpate mpira, wana viberenge. Lakini ile nafasi tumetoka kumzungumzia Kipre Junior, Frank Tiese ndo alitarajiwa awe mbadala kwa hiyo nafasi, lakini kwa sababu bado haijakliki kihivyo, maana ni mchezaji mzuri sana, tunajua mabadiliko kutoka alikokuwa alafu kuja hapa, lakini kuna mtu anaitwa Idi Nado anaweza kufanya kazi hiyo, machachari yake, yes, kuingia ndani akapiga mipira ya kukala ya mkunjo, lakini pia ule uwezo wake wa kuchachafya chachafya, sio lazima afanikiwe, lakini unajua ukiwa na mchezaji wa aina ya Idi Nado ambaye anafuata wapinzani, ana uwezo wa kufanya kile nilichotoka kukieleza awali.
All weather.
Wachezaji walau wawili wapinzani watakuwa wanakuwa attracted, wanavutiwa kwake, inatoa nafasi kwa wengine. Lakini lingine, katika baadhi ya nyakati ikibidi wajiarrange wenyewe wachezaji uwanjani, sio muda wote, katika baadhi ya nyakati waendane na mfumo ambao uliwafanya wawatoe Simba katika nafasi ya pili. Kwa maana ipi? Si ile ya 4-3-3, wakajipanga wenyewe katika kucheza hiyo. Sasa sio lazima system ianze tangu mwanzo. Watatu katika kushambulia, Feisal Salum Feitoto, Jibril Sila, kwa Kipre Junior akawe Idi Nado au akawe Frank Tiese, bado wanaweza kuwaletea madhara wapinzani, kwa sababu kwa system hiyo Azam wamefunga mabao 63, lakini Azam wakamaliza na pointi 69. Azam wakawa na timu iliyoruhusu mabao machache baada ya Yanga na Coastal Union.
Hapo unapozungumzia kwa mabao machache, kumeonekana speed kuwa tatizo kwa walinzi wawili wa nyuma, yaani Bangala na Mkolombia
Yeah. Yeah. Fuentes Mendoza.
Fuentes Mendoza. Mipira ambayo imekuwa ikiwakuta wawili imeleta madhara. Tumeona katika mechi kadhaa Coastal Union, tumeona kwenye mechi ya Yanga na hata hii mechi ya APR kuna baadhi ya nyakati hizo zilitokea.
Ni kweli. Yeah.
Unadhani kuna dawa nyingine tena au ni mfumo huo huo ambao unaweza ukawalinda Bangala? Kwa sababu tumeona Mutasingwa baada ya kutimiza jukumu hilo ambalo unazungumza la yaya zaidi, amekuwa akirudi nyuma zaidi kuwalinda wenzake hasa katika mpira wa kukimbia.
Yeah. Ni kweli hilo ni tatizo pia ambalo naamini kwenye siku hizi za kuelekea hii mechi watakuwa wameliaddress, kwa sababu kikubwa ni mawasiliano. Najua kwenye nafasi ile wakati mwingine unataka kukimbia zaidi kwenye kichwa kuliko mwili.
Yeah.
Fuatilia mabeki wengi wakati sio wana kasi hivyo, kwa maana physical speed, ili kasi ya mwili, lakini kasi ya katika kufikiri na mawasiliano baina yao wawili wanavodabu ni kitu muhimu sana. Lakini Mtasingwa anachokifanya ni sahihi wakati wanaposhambuliwa, majukumu yake hatakiwi kuwa sehemu nyingine isipokuwa hapa, yani kuja kuungana na mabeki wakati, lakini inategemea shambulizi limeenda wapi. Likienda kushoto kwa mfano, kama Mmoja wapo kati ya mabeki wa kati ndio alienda, yeye anatakiwa drop achukue nafasi ya huyu beki wa kati. Maana yake wakati huo labda mpira umeibwa, wanashambulia, alafu umeibwa, alafu wapinzani wamepita huo upande kwa labda kushoto kwa wapinzani, kulia kwa Azam, namaanisha kwa Lusajo Mwaikenda. Lusajo labda awe hayupo kwenye position yake, yuko out of position. Lazima sasa huyu beki wa kati Bangala au Fuentes Mendoza si atakuwa ameenda kule, akienda huko huyu Mtasingwa anakuja kuchukua nafasi. Au yeye mwenyewe anaweza akaenda moja kwa moja kulingana na mwenendo unavyokwenda. Kwa hiyo yeye kurudi huko ni sawa kwa yeye Mtasingwa, kwa sababu ni miongoni mwa jukumu lake la msingi sana.
Ni wajibu.
Lakini wakati huo huo tunapokuja swala la kuzuia, miongoni mwa kuaddress hilo tatizo ni kuzuia kama timu, badala ya kuangalia individuals, badala ya kuangalia wale wawili wakati. Siku hii katika mechi hii ambao ni kipindi cha mwisho cha kumaliza mechi baada ya dakika 90 za awali, timu nzima inatakiwa icheze kwa kuwaza kuzuia zuia katika nyakati nyingi. Yaani badala ya kufikiri kwamba tuna Fuentes Mendoza, tuna Bangala. Kwa sababu ni kweli Bangala hana kasi, kasi ya mwili ile hana, lakini ni mzoefu, anaweza ile game reading iko vizuri. Fuentes Mendoza anafahamika, mipira ya juu yeye ndo mkali wao tangu ametua Azam katika mzunguko wa pili ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa kinara, amecheza mipira 14 Fuentes Mendoza. Kwa hiyo ni swala tu la mawasiliano. Sina wasiwasi juu ya rasilimali watu kule nyuma. Issue ni kwamba ni mawasiliano, lakini pia kama timu wacheze kuzuia zuia, kwa sababu wakifanya hivyo mfano mpaka mapumziko bila bila, hata kama hawajafunga tayari washawachanganya. Ikitokea sasa dakika hizi wakagawa vipindi, kuna nyakati ambazo za kushambulia kwa kasi, kwa sababu watu wenye uwezo wanao. Blanco akaenda kupambana kule na kina Cloud akafunga japo bao moja, ndo atakuwa mavuruga kabisa, huku vichwani wakiwaza maelekezo kutoka kwa CDF.
Na ile na wao unawazungumzia kwa CDF, tunazungumzia APR, umezungumzia ubora watu ambao wakiangalia zaidi ya Azam FC.
Yeah.
Katika mchezo wao hapa tuliwaona kwa muda mrefu walinzi wao wa kushoto na kulia hawapandi kabisa mbele. Walitumia muda wote wa mchezo kuto kupanda mbele. Watakwenda katika mchezo huo nyumbani au watafunguka? Na iwapo kuna advantage ya kufunguka, nini Azam wanapaswa kwenda kukifanya? Lakini ukitilia maanani wana goli moja na wanahitaji kulinda objective.
Naam. Cha kwanza sidhani hata kidogo kama APR watacheza kama walivyocheza hapa, kwa sababu ile ndo approach ya mechi ya ugenini. Unajua approach ya mechi ya ugenini kwetu Afrika bado iko tofauti na mechi ya nyumbani, tofauti na Ulaya. Ulaya kwa sababu walishaondoa goli la ugenini, sisi tunalo.
Yeah.
Sasa kwa hiyo uchezaji ukiwa ugenini, kwa kutambua kuna kanuni ya bao la ugenini, ni tofauti na kucheza nyumbani. Wao wakicheza nyumbani sasa ndo watafunguka kwenda kutengeneza mabao. Na cheza yao utengenezaji, upishi wao mabao kwa mwalimu Darko Novic unategemea hao mabeki wa pembeni. Kwa hiyo watafunguka. Kufunguka sasa kuna mambo mawili, chanya na hasi. Hasi kwamba APR watakuwa wanapokwenda kushambulia, hawa mabeki wote wanabadilika, wanakuwa playmakers, wanakuwa wachezeshaji. Kwa hiyo kuna hatari wakawa na idadi kubwa, watakuwa na numerical advantage, faida ya idadi kubwa ya wachezaji endapo na nyinyi hamta mechi nao, hamtarudi kwa wakati kwenda kusaidia na hao mabeki. Hiyo ni hasi kwa Azam. Lakini chanya ni kwamba hawa wanaposhambulia, kwa maana mabeki wa pembeni, mpira kama unapita kulia, huyu wa kulia atapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja kwa kuoverlap au ata underlap kwa kuingia ndani, vyote inawezekana. Anapo underlap maana yake yeye anapanda, alafu aende kuongeza mapana ya uwanja, anaingia ndani, alafu inga yake ndo aende kuongeza mapana ya uwanja. Huyu wa kushoto atakuwa akipanda, havuki mstari wakati wa uwanja, anakuwa around mstari wakati wa uwanja. Ndo kanuni, mpira huwezi kana huku, beki wa huku na huku wakaenda pamoja, hiyo mara chache sana. Itokea tu juzi kidogo mechi ya Simba na Tabora United, kwa sababu Simba walidominate sana. Kuna kipindi cross kapiga Shabalala, alafu goli kafunga Kapombe, lilikuwa offside.
Yeah. Yeah, ile goli.
Ni nadra sana hiyo. Sasa maana yake ni nini? Kwenye hii region, kwenye hili eneo sasa la mabeki wa pembeni ambao watakuwa chanzo cha ujenzi wa mashambulizi, hiyo ni fursa sasa kwa kina Idinado, kwa kina Jibril Sila. Uwezo wa kuokota mipira wote nimewataja wawili, Frank Tiesse pia naye yupo katika kundi hili. Feisal Salum Feitoto japokuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji kinara, anao uwezo wa kwenda kuataki hayo maeneo. Blanco anao uwezo wa kwenda huko pembeni kushoto na kulia. Hizo zote ni fursa za kuokota dodo kwenye mbuyu, za kuweza kutengeneza bao, lakini kwa tahadhari. Huwezi ukafukuza mwizi mlango umeacha wazi. Lazima wakifanya hayo wajijue kabisa, kusiwe wanaenda ovyo ovyo.
Lazima uzibe huko.
Lazima kuwe na mpango kazi ambao wazingatie maelekezo ya Mwalimu Dabo, kwa sababu wao wahakikishe lile goli lao lile lazima walilinde inavyowezekana. Leo kwenye kulinda sasa kuna namna nyingi. Moja, kupaki basi. Je, Azam wanao uwezo wa kucheza kwa kupaki basi? Unaweza ukaona jibu hapana, lakini kuna namna ya kulinda nayo ni kwamba kama mna uwezo wa kumiliki mpira, Basi passes za kushoto kulia, sideway passes nyuma, wakati mwingine zitahitajika.
Zitembee
Unaweza ukakera mashabiki wako, piga mpira wewe mbele. Lengo lako hapo unazuia, kwa sababu unazidi kufrustrate, unamkatisha tamaa mpinzani, kwa sababu nyinyi mna mpira, build up inaanza kwa goalkeeper Mustafa, halafu badala ya kwenda kwenye kwa opponents umempigia Lusajo, Lusajo karudisha kwa Bangala, Bangala kwa Mendoza, Mendoza kwa Msindo au kwa Sidibe, Sidibe kwa kipa.
zoni yao sekunde 5 hizo.
Hapo tayari kule washanuna, wakinuna wametoka kwenye mpango kazi wa mwalimu Darkonovic. Kwa hiyo inatakiwa wanyumbulike nyumbulike, hakuna kanuni maalumu ya kuzuia. Kuna uzuiaji ule ambao Barcelona style au Manchester City style. Kocha Miguel Gamondi Yanga pia amekuwa akitumia hivi. Yaani mnakaa na mpira nyinyi, kwa hiyo mnawapotezea fursa ya wao kuja kuwataki.
Haya.
Inategemea silaha ipi muitumie kulingana na mwenendo wa mechi.
Well, hilo ni la Azam FC ambao tumeona nini ambacho wanapambana nacho na nini ambacho wamekutana nacho na matarajio ya Watanzania. Mbwaduke akiwa anaweka wazi kwamba wakati tunaiangalia Azam jinsi ilivyo, Azam FC, tuangalie APR nao wamepitia kwenye transformation gani kwenda pale walipo hivi sasa, na uzuri ni kwamba kocha Yusuf Dabo amepata ushindi katika mechi yake ya nyumbani, kwa hiyo anaenda akiwa tayari ana goli moja katika uwanja wa ugenini.
Yeah.
Lakini tofauti na hapo, mabingwa wa zamani wa soka nchini Wagosi wa Kaya Coastal Union ambao wameanza kurudi upya wamekaribishwa vyema katika michuano hii, wao wakiwa wanatafuta nafasi katika michuano ya shirikisho na wamepigwa na Bravo.
Yeah. Shirikisho. Yeah.
Kwa hiyo mechi imekuwa na mambo mengi. Unajua kuna zile on record na off record.
Yeah.
Sasa ukiwa na Ambokile na James wakikupa story una kidogo unahofia, lakini pia inakuonyesha kwamba uzoefu ambao Simba na Yanga wanazo katika michuano ya kimataifa, vilabu vingine vinavyoenda katika michuano hiyo si vibaya viende vikapate somo kwa vilabu hii, jinsi gani unavyoenda kucheza mechi ya ugenini, jinsi gani unatakiwa ujiandae.
Za Afrika. Yeah. Kabisa.
Miaka kadhaa Mbwaduke, mimi na wewe tulikuwa na zile story zile, askari wameingia wamempiga Moses Mkandawile, sijui Yusuf Ismail Bana, sijui kaekewa bastola, hivyo vitu kama hivyo.
Yeah. Sijakaa nyuma na bastola sijui ni. Yeah. Yeah.
Tulikuwa tuone mpira hadharani, lakini mpira unakwenda una sayansi zake na mambo yake mengi sana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Coastal Union wanapigwa goli 3. Wamekuja kimya kimya na kuna mambo ambayo anayazungumza nyuma ya carpet yametokea, lakini sawa, kule ni kwao.
Yeah.
Mchezo ule ukiuangalia, Coastal Union wanaweza wakatoa majibu kwa kile ambacho tumekiona kule.
Kitu cha kwanza lazima tukiri kama Watanzania, uzalendo kwanza, lakini kwenye ukweli facts itabidi kwa pale. Sasa Mbwaduke Stats Sport Next Level kwenye YouTube.
Yeah, kabisa.
Ni kwamba kuna mzigo mzito, lakini inawezekana. Mzigo mzito lakini inawezekana kwa sababu ni kweli tumefungwa kama Watanzania 3-0, lakini ukiangalia mechi ilivyokuwa, mabao yalivyofungwa, hayaconvince, hayashawishi sana. Unajua kuna ile mnapelekewa mpinzani na yeye lakini magoli wewe tazama alivyofungwa mengi ni errors, ni makosa wakati mwingine hata ya mchezaji mmoja mmoja.
Moto.
Naona kuna tatizo la mawasiliano kwa mfano kwenye backline palipozoeleka kucheza, makili lazima tuseme, ila kwa sababu wanaweza wasiwepo haimaanishi waliopo hawawezi kutatua hilo tatizo. Kwenye goalkeeper, mabeki wake wakati mawasiliano pana shida, matokeo yake yanaathiri na mabeki wa pembeni, matokeo yake yanaathiri timu nzima katika ulinzi.
Muunganiko
Kumekuwa ni nguzo kubwa mno Lei Ngimbi Matampi na mabeki kama Lame Kilawi alipokuwa na Abdalla Dennis Michael yupo, of course, Philly Mulumba au wapo, Kasolo Lawi Tundo hayupo. Coastal Union siri yao ya mpaka wamepata tiketi hii ya kuwakilisha taifa katika kombe la shirikisho baada ya miaka mingi ni eneo la ulinzi, sio ushambuliaji, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara Coastal Union ilikuwa ndo timu ya pili kwa ukuta mgumu kwa kuruhusu mabao machache, yani baada ya Yanga mabao 14 iliruhusu, inayofuatia Coastal Union iliyoruhusu mabao 19. Lakini kwenye ushambuliaji Coastal Union huwaoni katika timu zinazofunga mabao mengi, kwa sababu kwenye ushambuliaji Coastal Union wamefunga mabao 22 tu katika timu zilizofunga mabao machache kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Coastal Union wamo. Timu iliyoteremka daraja straight Mtibwa Sugar ya Mkiani ilifunga mabao 30. Coastal Union inawakilisha taifa katika michuano kombe la shirikisho la CAF imefunga mabao 22. Tofauti mabao 8.
8.
Unaweza kaona utofauti hapa. Sasa kwa hiyo silaha ya Coastal Union ni ulinzi, halafu ndo yafuate mambo mengine. Na ni jambo zuri, safety first, usalama kwanza, afu tuangalie mengine.
Sasa inapo backfire hii strategy, huu mkakati wa kuzuia, maanake unakuwa mzigo sasa.
Na michuano hii inahitaji kuzuia tu.
Ndio, ukiwa unacheza away, cha kwanza zuia, halafu ufunge.
Okay.
Usipofunga sare ugenini sio mbaya. Sasa bahati mbaya hawajafunga, wakaruhusu mabao matatu. Yameruhusiwa vipi? Ukiyatazama mabao ni makosa ya kimchezaji mmoja mmoja, kiasi kwamba unaweza ukivaa viatu vya kocha David Ouma na benchi lake la ufundi kina Ngawina Ngawina, unaweza ukawaonea huruma, kwa sababu unaona kabisa wao wanaelekeza mfumo wa timu kucheza, halafu kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja, hususan kwenye eneo la goalkeeping. Kwa mfano kuna mipira yani unaona kabisa sasa hapa imekuwaje? Umeshaona?
Yeah.
Sasa naamini labda watafanyia kazi. Matampi sijui wamefikiana naye vipi. Ingekuwa wanaye pengine angeimarisha, kwa sababu Matampi yeye sio tu umahiri wa kucheza mpira usiingie, maana hilo amelifanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Coastal Union tunaisifu imeruhusu mabao 19 tu, lakini imeshambuliwa sana. Kacheza ule mwamba save clean sheet 15 ndio clean sheet.
Clean sheet ngapi yule? Save.
Sasa mimi simsifi sana yeye. Clean sheet inaweza ikawa kuna mechi mnacheza mechi nzima imepigwa shuti moja tu.
Yeah, kwa sababu ni beki nzima hiyo.
Saves kacheza 39, ndio kipa alicheza save nyingi kuliko wote katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Na kwa kukumbushia tu, Djigui Diarra among the best keepers nchini, sio? Amecheza save 18, 18, 19, yule 39.
Wow. Gap kubwa sana.
Gap kubwa, kwa sababu ina maana tunausifu ukuta wa Coastal Union haimaanishi ulikuwa haufiki, unapitwa na watu wanafika wanapiga mashuti, kwa sababu kipa akicheza save 39 maana yake asingecheza ni magoli 39, angecheza nusu yake, nusu angekuwa mabao yote.
Magoli 39.
Sasa pamoja na sifa hii, lakini sifa ya kuwapanga sasa, kuwatuma, kuwakumbusha, maana yeye ndo anauona uwanja, anamkumbusha Lamikilawi, anamkumbusha Abdalla Dennis Michael, anamkumbusha Fili Mulumba, anawakumbusha kina Jackson Katagashiga, Miraji Zambo, viungo wao ukabaji kina Charles Semfuko, warudi kina Kikoti, wanakuwa imara sasa.
Chelsea huko.
Sasa uwezo wake wa kutuma zaidi ule na kuzungumza na wenzake ndo ambacho Coast naona wanakikosa sana, akikosekana.
Sasa kama kikosi kiko hivyo na Coastal Union wanahitaji ushindi usiopungua magoli chini ya magoli 3.
Yeah. Yeah.
Wapi tunaiona nafasi ya Coastal Union, na kama ipo vinginevyo wanapaswa kufanya nini? Maana yake ukifunguka napo shughuli ipo.
Yeah. Kitu cha kwanza kuadmit, kukubali kwamba shughuli nzito, kwa sababu Coast imara katika kuzuia kwenye mechi nyumbani, unatakiwa wawe imara katika kufunga. Sawa? Wana watu wa kuweza kufanya shughuli hiyo. Wamefanya usajili hivi karibuni, wameongeza nguvu katika eneo hilo. Kina Shadrack Mulengwa bado yupo, lakini mechi hii kitu cha kwanza ambacho mimi naona ni ushauri kwanza ni kufunguka liwalo na liwe, kwa sababu una cha kupoteza. Ushapigwa goli tatu, unataka tena ukae nyuma ili iweje? Kwa sababu ukikaa nyuma na mpinzani naye anakaa nyuma, alafu inakuwaje? Si inakuwa 3-0 vile vile. Umeshaona? Kwa hiyo lazima kuteke riski sasa, yaani kwamba twende, hakuna kuogopa, twende twende. Lakini wakati wa kwenda huku mnajijua kabisa kwamba ikitokea mpira wameupora wapinzani, basi azie timu wote kwa pamoja, ile total football, mrudi mji mzuie na kwenda. Ushauri mwingine, wanahitaji nishati ya kutosha, kwamba ile 50 kwa 50, maana ndo kanuni haswa katika mechi za namna hii, wao wawe mipira ya nusu kwa nusu yote waifikie wao, lakini kushato ile nenda rudi nenda rudi iwe sana, kila mmoja mapafu yake siku afunguke haswa, kwa sababu wakati mnatafuta hayo mabao, lakini wakati huo hamtaki kuruhusu hata mkiruhusu moja tu, badala kutakiwa mshinde 4 bila msonge mbele, takiwa mshinde 5. Umeshaona? Sasa timu ambayo kwenye ligi nzima mlifunga mabao 22 itakuwa ni utopia, ni vya kufikirika kusema kwamba sasa tufunge 5, japo inawezekana. Kwa hiyo nadhani kocha Ouma yeye kwa sababu anajua vizuri wachezaji wake atajua cha kufanya, lakini kwa haraka haraka nachoona ni kwamba total football ndio inahitajika katika siku hii. Wakienda waende wengi wa kutosha, wakirudi warudi wengi wa kutosha, lakini kwa tahadhari zaidi wasije wakaruhusu bao ambalo litaongeza mzigo. Ila kwa ufupi ni kazi nzito kwa Watanzania na sisi mashabiki, wachezaji wakati wanatekeleza majukumu yao, dua zetu, sala na maombi tunaofanya kwa Azam, tunaofanya kwa Yanga na timu nyingine, kwa Coastal Union tufanye mara mbili yake basi.
Unahisi uwanja wa Mwenge pale inabidi sasa watu waingie bure kuisupport ili wawe na nguvu zaidi?
Hiyo ni silaha nyingine umenikumbusha. Yes, kuwafanya wageni wajione kwamba kweli wako ugenini. Ndio, kwa sababu pale ambapo mgeni anapotuliza mpira hata vizuri tu afa anazomewa, baki anakuwa ajijui afanye kipi sasa kilicho bora.
Inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani, lakini kikubwa zaidi ni pale penye eneo la kuchezea, watekeleze wajibu wao. Lakini si vibaya pia kwa technical bench, viongozi wakazungumza na wakubwa wakubwa kwenye kushiriki michuano, wameshiriki mara kwa mara. Kuna mengine pengine ambayo sisi wa juu hatuoni, wenzao wazoefu si shiriki mara nyingi, wanaweza kawaambia bana, kuna 1 2 3, 1 2 3, kwa sababu ili ufanikiwe, wale ambao washatangulia kupita pita humo wanayo ambayo wewe pengine huna, kwa sababu wana miaka zaidi ya 20 Coastal Union hajashiriki michuano hii. Kwa ufupi tu, mimi pengine na Watanzania wengi hawana cha kuwadai kihivyo Coastal Union, labda wakija wakienda tena wanaweza wakafanya makubwa, lakini kwa kusema hayo haimaanishi mechi imeisha. Hii bado nafasi ipo, ingawa shughuli ni nzito.
Mbwaduke anaizungumzia nafasi bado ipo na maajabu yanakwenda wakati wowote, kuweza kuangalia kile ambacho walikifanya kina Juma Mgunda, Kasa Musa, Razak Yusuf pale Kenya katika michuano ya Afrika Mashariki, wakicheza na Breweries na wakaweza kupata ushindi. Lakini je, kizazi hiki kitategua kwenda katika yale maajabu ambayo waliyafanya wagosi wa kaya katika miaka ya 80? Hilo ni jibu ambalo tutalipata siku ya mchezo. Tunaenda katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tukiwa katika ngo ya mwisho na tukiwazungumzia wagosi wa kaya Coastal Union ambao wao wana kibarua katika uwanja wa nyumbani. Wamekubali kucheza nyumbani, hawajakubali kucheza ugenini kutokana na rasilimali na viwanja vilivyoko hapa nyumbani Tanzania. Rama, tumewagusia sana, lakini ni hilo tu au kuna solution nyingine?
Labda kingine ambacho Mwalimu David Ouma anatakiwa afanyie kazi, ningekuwa mimi, ni kwamba kwa sababu backline yake ndio ilikuwa ndo msingi wa mafanikio ya Coastal Union kufika kwenye michuano hii. Kuto kuwapo kwa Lami Kilawi, lakini wapo partners wake katika eneo hilo, wapo Felimu Lumba yupo, Abdalla Dennis Michael yupo, of course kamleta Mudrik Isa, mchezaji mzuri sana Zanzibar, lakini kuna yule kijana wa miaka 20 Louis Angwi ndo ambao amepanga siku ile. Mawasiliano pana shida na kipa. Kwa hiyo ningekuwa mimi yeye nisingeleta mbwembwe eneo hili.
Ungebaki na wale wale
Yes, japokuwa yeye anawajua vizuri, labda physical kuna tatizo, labda fitness na nini, lakini Mulumba bado angekuwepo pale na Abdalla Dennis Michael, kwa sababu kuondoa ugeni katika eneo hili ni muhimu sana, ni linchpin ya timu katika kuzuia wale mabeki wa kati. Sasa wageni tupo sawa, pre-season labda imewafanya ile chemistry iwepo, lakini mimi nafikiri wangekuwa wale ambao wameshazoeana, alafu wengine ukacheza kwa namna ile tulitoka kusema katika kucheza nyumbani mkitafuta mabao, lakini wakati huo mkitaka kuwa na uimara katika kuzuia. Ana Mtakatifu Kikoti pale, ana Charles Semfuko, mchezaji ambaye ndio top scorer wa Coastal Union msimu uliopita, kafunga mabao 4, ana assist yeye akiwa kwenye kiwango bora na wao wengine wakiungana vyema, labda tutarajie kitu, japokuwa asilimia chache, lazima tuseme ukweli.
asilimia chache katika kitu. Lakini kingine ambacho kipo, tulizungumzia mapema mchezo wa APR na Azam FC. Mshindi wa mchezo huo, yani obvious, anakutana
Pyramid na kila maele.
na kina Mayele ambaye sasa hivi katupia magoli 22 kwenye ligi, kachangia magoli 22, 13.
Yeah, kwenye ligi kachangia mabao jumla 22 kwa sababu alifunga mabao 17.
Kwa hiyo 22 ni namba kubwa kwa striker katika ligi kama hiyo.
Yeah.
Tumeona kile kilichotokea, na nadhani kwanza kabla hatujaligusa hili, nini funzo kwa JKU pamoja na counterpart wa uhamiaji?
Ili lingine Lazima tuseme wazi kwanza, ile kukubali dili, maana waangalia nao biashara, viongozi wameangalia maono mapana ya kwamba nyumbani kwao kuwe huko huko kwa mpinzani, hiyo peke yake mkishafanya hivyo tu nyinyi mshatoka. Yaani lazima tuseme wazi kabisa, wala bila kupepesa.
Umeuza
Siwezi kutumia neno hilo zito sana, lakini ni kwamba yani mshapo kabisa kabisa, yani nyumbani kwako ni kwa huko huko kwa huyo huyo mwenyeji wako.
au umekubali kuwa mnyonge?
Lazima, yani ni nadra sana, yani akukirimu mwingie kwenye program sijui ya tagaramia sijui nini, alafu wewe umpige, alafu je umpige umtoe, alafu unabeba virago vyako unarudi nyumbani. Uwezekano mdogo. Kufungwa 6 JKU na Pyramids, ile ni mechi ya nyumbani sasa. Kwa siku ile kwenye mechi ile pale ni New Amaan Complex, pale ni Gombani, pale ni Zanzibar, pale ni kwa Mkapa, pale ni Chamazi Complex, pale ni Tanzania. Kwa mechi ile nimetaja hayo maeneo tofauti tofauti ambayo timu inaweza kacheza kwa sababu Tanzania ni kubwa.
Yeah.
Wakafungwa 6-0.
Kwa hiyo hii mechi sasa wakishinda 6-0 bado hawajavuka. Wanatakiwa washinde 7-0.
7-0.
Yes, au wakishinda 6-0 alafu ende mikwaju ya penalti. Ni utopia, ni vya kufikirika, inawezekana. Umeona palipokuwa na ugumu.
Pagumu kabisa.
Umeshaona? Kwa hiyo ile kitendo tu cha ule uamuzi tulivyotangazwa tu tayari wengi wetu tushasema hapa basi tena tusubiri mwakani. Kumbuka nani JKU wao ndio wanawakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ya mabingwa.
Sasa wanatakiwa washinde 7-0. Lakini likewise na Uhamiaji nao wamecheza nyumbani wakiwa ugenini dhidi ya Walibya, wamefungwa 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa sasa hii mechi inayokuja sasa ambao wanacheza huko huko sasa ndo away sasa ashinde 3.
Ashinde 3.
Umeshaona? Au ashinde 2-0 waende penalti. Unaona uwezekano ni mdogo. Kwa hiyo labda wamechukulia michuano hii kwa msimu wajifunze zaidi. Pengine wameona kabisa kwa jinsi ilivyo safari, mnajiongeza wakati mwingine, mnaangalia rasilimali mlionayo, rasilimali watu, rasilimali fedha. Wacha twende tukajifunze kwa hili, alafu msimu unaokuja tufanye hili. Lakini kwa maana ya namba hapa tunaona JKU ana mzigo mzito zaidi. Huo uwezekano wake ndo mdogo mdogo finyu. Lakini Uhamiaji mabao mawili labda wanaweza akashinda 2-0.
Bwana, wacha nilimalizie tu kwa wale ambao wako mbele zaidi.
Yeah. Sisi kazi yetu kuomba tu, kuwaombea, kwa sababu sisi bado matumaini hatuwezi tukafuta kabisa. Sisi tutaendelea kuwaombea wao wachezaji watekeleze wajibu wao uwanjani na mabenchi ya ufundi kina Mwalimu Haji.
Bwana, nilikuwa na afisa habari yule wa timu ya Vitalo. Yeye baada ya interview akaendeleza maneno yake yale yale.
Buchuti.
Kwamba ile wao watapindua meza na katika michuano hilo lote linawezekana.
Yeah. Yeah.
Anaamini kwamba katika mchezo ambao utafanyika kwa Mkapa, Vitalo watabadilisha namba. Lakini Yanga nadhani pale kuna interview na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said, alikuwepo na manahodha wote wawili pale, Mwamnyeto na Job, lakini walikuwa na afisa msemaji wao pamoja na baadhi ya viongozi ambao wako katika kamati za Young African, kusema kwamba ile pesa ya mama wanataka waitumie vyema, waongeze.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo wachezaji wana njaa ya kuonyesha kwamba ya kuitaka pesa ya mama, lakini pia wanataka wamnyamazishe afisa habari huyo.
Yeah. Kumnyamazisha. Nikwambie kitu Pato. Mimi yule nimempenda sana.
Mno eh?
Sana. Yule amesaidia sana. Unajua kwa sababu gani? Katika mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa hiki na kizungumza mara kwa mara, complacence. Kujiamini kupitiliza ni adui namba 1. Tuna mifano mingi ya timu zetu zimeshawahi kuathirika kwa kuchukulia poa. Nitakukumbusha msimu wa 2019 2020 wawakilishi wetu Simba mnyama walikwenda kucheza na nani? Na UD Songo.
Ili somo
UD Songo, ondoa neno UD Songo ndo APR, amini ndo Vitalo ya Burundi, alafu Simba ndo Yanga.
Vitalo
Yaani kulikuwa na daraja tofauti kubwa mno kati ya Simba na UD Songo kama unakumbuka vizuri.
na Yudi Songo kabisa.
Lakini matokeo yake Simba ilikuja kutolewa kwa sababu UD Songo hawakuwa na mtu kama huyu wa kuwaamsha kina John Bocco, wa kuwaamsha kina Kagere kwamba yes, sio hilo tu.
Walikuja kimya kimya.
Kuna mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba walienda Botswana wakashinda 2-0. Wale Jwaneng Galaxy wangekuwa na mtu kama huyu msemaji wa Vitalo, Simba wasingechukulia poa.
Shuhudia ile mechi.
Kwa sababu hadi half time wanaongoza 1-0 Simba.
Yeah.
Kule 2-0 Botswana, halafu kwa Mkapa by then unaitwa Uwanja Taifa wanaongoza 1-0.
Yeah.
Maana yake katika theluthi tatu, amini robo tatu za mechi zimeisha, kwa sababu ni vipindi vimeisha viwili kule, alafu na kingine kimeisha.
Imeisha kabisa.
Hizi dakika zilizobaki Simba alikuja kufungwa goli 3, na ni kwa sababu wachezaji ndio hiyo kujiamini.
Yeah.
Morrison alikuwa anakanyaga mipira juu. Sio wanaongoza 3, yani 2 away.
Wako chini ya Gomez wakati huo.
Unaona sasa? Sasa ukishakuwa na mtu kama huyu, Yanga tazama amefunga goli 4, bado anaona kuanzia mashabiki na wachezaji wenyewe bado anausonga anataka.
Mpaka Gamondi kaongea.
Unaona sasa?
Unajiuliza alijua wapi Kiswahili?
Unaona sasa?
Lakini anasema alikasirishwa sana. Haiwezekani mtu anatoka nje ya Tanzania anakuja kwenye ardhi ambayo yeye yupo, amepewa jukumu, anakuja kuwadharau. Kwa hiyo ile dharau hata game ilivyoisha sema kwake haijaisha.
Unaona sasa? Unaona sasa? Sasa na mechi inayokuja sasa, watakaochangia Yanga kupata matokeo bora sana, achana mipango kazi ya timu, lakini kuna yule mwamba, alafu kuna zile mamilioni yale fuko la mama, kwa sababu watu wataka zile hela, umeona? Lakini Wakati huo wanatekeleza amri ya Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu asikwambie mtu, Amiri Jeshi Mkuu akishawapa na motivation, hamasa kwamba nataka vijana wangu mfanye hivi, hiyo ni amri.
Yeah.
Yaani hiyo ni amri. Siku ile kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Djigui Diarra na timu nzima ya Yanga watakuwa wanatekeleza maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu. Watanzania wanataka furaha kupitia hiyo mechi, lakini hapo hapo furaha yenyewe alafu mnapata na mpunga na pesa, lakini wakati huo mnamnyamazisha mdomo yule mwisho.
Mzigo afisa habari. Hivi ulikuwa wapi katika ile nyakati ya vita ya Ghuba wakati Chemical Ali anapiga mikwara Asaf?
Yeah. Al-Sahaf. Kana kuja kwa
Kwamba wanaume washaingia Baghdad, anakuambia tumeshasambaratisha vifaa vile.
washaingia, tutageuza bwawa la damu hapa.
Wakati tunapiga zile article kwenye magazeti ya zamani, nafikiri kwa ni alasiri.
Moto moto.
Yule alikuwa mzee Beda Msimbe ndio alikuwa anatupa stories za kule.
Al-Sahaf. Kina Beda Msimbe, Madam Dr. Joyce Bazira, yote ni timu hii. Yeah.
Yaani unafikiri taswira ilikuwa ni vipi? Kwa ulikuwa unapata uoga kwa Marekani wanadundwa sasa.
Wanaenda chinjwa chinjwa ni damu, si ndio wanavyozungumza?
Hapo akapotea. Wakakamata Chemical Ali. Ndio hayo ambayo Yanga wamefanya kuiheshimisha nchi katika hili.
Sana imewasaidia sana Yanga hii.
Lakini kwetu sisi ni tumefikia tamati, na hapa tulikuwa tukizungumzia mtiririko wa matokeo ya mechi tofauti za wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa, na tukiwa tunaombea heri kuweza kwa wale waliopoteza mechi kupindua meza, lakini walioshinda waendeleze. Azam FC na Young African, kwa Coastal Union, JK2, JKT, JKU na Uhamiaji wao waweze kupindua meza. Mpaka wiki ijayo, ni Patrick Nyembera nikiwa na Ramadhan Mbwaduke. Shukrani sana.